Zimeibuka taarifa zinazoeleza juu ya kufungiwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa wa jijini Dar es Salaam. Taarifa hizo zimeeleza kuwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeufungia uwanja huo kutokana na kuharibika kwa eneo la kuchezea kwa maana ya pichi. Lakini taarifa za ndani na za uhakika zinasema kuwa uwanja wa Benjamin Mkapa haujafungiwa na CAF kama ambavyo taarifa hizo zinasambazwa. Inaeleza kuwa CAF walituma wakaguzi wao ili kukagua uwanja na miundombinu mingine itakayotumika kwenye shindano la Super Cup ya Afrika. Wakaguzi walifika hatua wakakaa na wamiliki ambao ni serikali na wakaeleza wakirekebisha, na serikali ikaomba hiyo ripoti itumike kwenye marekebisho kwa kuwa Benjamin Mkapa ni moja ya viwanja 7 ambavyo viko kwenye mpango wa marekebisho chini ya serikali. Taarifa zilizopo ni kwamba kwenye ukaguzi ni kwamba wakaguzi walisema sehemu ya kuchezea ina asilimia 3 tu nje ya 100. Walisema eneo hilo ni bovu na kwa shindano lao ambalo ni la kiwango cha FIFA. Dressing rooms pia walitolea maoni kwamba ni eneo linalotakiwa kufanyiwa marekebisho makubwa. Technical areas pia wanasema ni ya kizamani, haitakiwi kuwepo. Mambo mengine ambayo yameainishwa ila hakijafungiwa. Maliwatoni nako walikutolea kasoro kwa maana ya vioni na kusema kuwa wana majengo ya kiwanja lakini uwanja wa mpira haupo. Serikali wamepewa hadi mwezi Mei kufanya marekebisho na watakuja kukagua tena kabla ya mashindano ya Super Cup kuanza. Taarifa hiyo ndiyo ya uhakika zaidi ikiweza kueleza kuhusiana na uwanja huo wa Benjamin Mkapa wa jijini Dar es Salaam. Na miongoni mwa watu ambao wameandika taarifa hii ya uhakika ni Jemedari Saidi ambaye ameandika taarifa yake ya uhakika kwa mjibu wa vyanzo vya kuaminika kama ambavyo ameipata taarifa hii, na sisi tumekupitishia kama ambavyo taarifa hii tumeweza kuipata hapa. Hii ni Uhondo Michezoni updates ya Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chanzi. Ndio kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili kwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.